Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa ba'd. Kwanza niwashukuru mwalimu wetu na kamati nzima iliyoandaa jambo hili, na wakawa wameleta fikira ile kiongozi anayesimamia kata ya Wazo awe kama ndio kiofu na msimamizi wa mitimai hii ya msabaka huu, wakaona ni mimi ambaye si lolote si chochote, mtu dhaifu kabisa katika watu. Niwashukuru kwa hilo. Mwenyezi Mungu awajalie awape kila la kheri. Pia niwapongeze kwa jitihada wanazofanya za kufikisha malezi ya kiroho katika mashule. Naona viongozi wetu wanapigania sana, wakieleza, wakiwataka viongozi wa kiroho pande zote kupigania maadili ya malezi mazuri ya watoto, kwa sababu na kutokana na sifa za tabia inayosikikana kila mara kila mara ya ubakaji, ya ulawiti, swala hili udhalilishaji za ubakaji, ulawiti, bangi na mambo mengine, madawa ya kulevya, hawataki kuwapa ushirikiano. Ni ajabu kubwa, jambo linaagizwa na viongozi wa serikali. Watu wanajitoa, wanakuja kutengeneza maadili mazuri kwa vijana wetu, tupate kizazi bora. Wanakataa ushirikiano. Hii ni mbaya sana wanaifanya. Tena basi unaweza ukaona ukifuatilia jinsi nilivyofuatilia kule, hasa wakawa wanaongoza kabisa kuwapunguza walimu aliyekuja kufundisha maadili shuleni, tena eti wakawa walimu wa Kiislamu. Hawa ndio sana walimu wa Kiislamu kwa wanapokwenda ndio hasa walioongoza kwa kupunguza walimu waliokuja kufundisha maadili pale. Ni ajabu kubwa, kitu ambacho hakitakiwi. Kwa nini bwana? Unavunjika nini? Walimu wanavunjika nini hao wa mashuleni hao? Eti kwa kuona zile sadaka wanazozitoa hawa walimu za nauli zao wanafaidi, yaani zile hela za mitihani za kila siku wanazotoa wazazi zao hawana wivu nazo. Mtihani shilingi 1000, mwanangu mimi darasa la pili karatasi tatu, anasema amelipia hiyo, analipia karatasi tatu kwa shilingi 1000. Na serikali inasema imeshajitosheleza, hakuna gharama elimu. Wao wanasema serikali haina uwezo wa karatasi wala stationery ya kuchapa mashine ya kopi, serikali haina. Nikashangaa, sababu ndio madai yao.
Kwamba wanalipia karatasi, wanalipia ile kopi yale maandishi. Ni maana wakiwa na maana serikali haina uwezo, ndio tafsiri yake. Lakini huku serikali imesema hapana, elimu ni bure na pesa zote wanatoa kwa ajili ya gharama hizo zote, ndio tunavyopokea. Walimu wanakaidi, wanasema si kweli, wanaikaidi serikali. Hili wazazi wakaridhika, tukaridhika, nikiwemo na mimi, tukawa tunatoa ile shilingi 1000 moja ya karatasi mbili tatu, lakini shilingi 200 kwa wiki mara moja kwa ajili ya dini ya walimu wale, shilingi 300 tayari wanaona gere, wanaona wivu, wanafanya khiana. Shilingi 200 tu. Leo mimi mwenyewe naambiwa na watoto wangu, baba, leo kipindi cha dini 200 mimi na wao. Sasa hii 200 ndio inawauma walimu. Pia tu sio hivyo, pia na kuichukia dini ya Kiislamu, na kuichukia pia dini ya Kiislamu, kwa sababu tuna uhakika hiki tutakachokisema. Wako walimu vile vile mashuleni wanajitolea, hawajaajiriwa. Somo hili la somo la hisabati shule yetu walimu wake wamepungua. Sasa tunafanyaje? Wanawachukua walimu wa mitaani ambao hawajaajiriwa, mabingwa na somo la hisabati, wanawaleta shuleni. Walimu hawa wanalipwa na wazazi. Walimu hawa wanalipwa na wazazi. Somo la sayansi shuleni kwetu halitoshi, mwalimu hatuna au tuna mmoja hatoshi. Wanawatafuta walimu wa sayansi wa mitaani ambao hawajapata ajira serikalini, wanawaleta, wanasaidia lile somo. Gharama wanalipa wazazi. Hakuna kelele, ila tu ile shilingi 300 kwa ajili ya walimu hawa wanayefundisha maarifa ya Uislamu mashuleni ili kutengeneza kizazi bora, wanawapunguza. Tumesema walimu, acheni tabia hiyo mnayofanya, hiyo si haki na si uadilifu mnaotenda, na musikie hilo. Wazazi kweli ushirikiano wanakosa. Hata hivi shilingi 500 500, elfu elfu wanayotoa kila mara, wanaweka vikao kule shuleni, wanawaita wazazi, hapa mnatakiwa nyinyi wazazi mwe mnatoa shilingi elfu elfu, elfu mia tano mia tano ya kuishi na nini. Wazazi wengine wanasema sisi hatuna uwezo, alafu anasimama mzazi mwingine, we we we, ushahidi mimi mwenyewe, elimu gharama. Mzazi anasema elimu gharama, kwa ni haki tutoe hicho wanachokizungumza walimu. Wazazi kwa ile pesa inayotoka kila mara wanakubaliana. Ndio maana walimu wanapata nguvu, mikutano wanafanya na wazazi, wanakubaliana elimu gharama. Tayari serikali imeshawagharamia walimu, wanawalipa mishahara, ndio elimu gharama, wanawalipa mishahara yao. Wewe mzazi unaposema hapana, Elimu gharama, eti waongezewe ziada, inakuwaje? Walimu wenyewe, wazazi wana tabia hiyo, ulainisha shilingi 300 kwa wiki mara moja, ile ni hasara, wanapoteza tu. Hii moja kwa moja ni kuonyesha dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema bali tuuthiruna alhayata dunya, nyinyi mnapenda sana maisha haya ya ulimwengu. Maisha ya dunia ndio sana tunapenda sana kulikoni akhera. Ndio maana unaona una watoto wako watano, hata mmoja hujamtoa kwa Mwenyezi Mungu hidayah wakfu kwamba huyu asome dini tu, baada ya darasa la saba maliza, huyu mnataka asome dini tu. Hakuna. Unaona huyu mtoto atakuwa maskini. Watoto wote wanapelekwa masomo ya juu huko kwa gharama hiyo inayoita. Ushahidi wa kwamba bali tuuthiruna alhayata dunya, Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mnapenda sana maisha ya ulimwengu kuliko akhera. Angalia watoto wako. Ye, mtoto huyu ndio hiyo 200 inakuwa shida kwa mwalimu hata wa mtaani, anasema shilingi 2,000 kwa mwezi. Mtoto anarudishwa darasani, mwezi umetimia, bwana 2,000 yangu. Mwalimu sitaki, amesema hiyo 200, 2,000 yake. Mtume hakusomesha na pesa. Kaa mtoto anakaa, lakini huyu mtoto unamkatalia usimpe 2,000 kupeleka kwa ustazi kule kwa ajili ya elimu ya dini. Mtoto huyu huyu unamlipia shule 700,000, unamlipia shuleni huko milioni 1 na huyu mtoto hiyo 2,000 unaikataa kuitoa kwa ajili ya elimu ya dini, huyu mtoto unamlipia milioni 1 kwa ajili ya maendeleo ya elimu ya hii yenye manufaa ya karibu ya hapa duniani. Hapo ndipo tutakapohakikisha kwamba ni kweli, bali tuuthiruna alhayata dunya. Wakati huo huyu elimu unaidharau ndio itakaye kuandaa wewe kufa kwako. Elimu ya dini unaidharau ndio itakaye kuandaa wewe kufa kwako. Siku utakapokufa pale, haviji vitabu vya sayansi pale wala vitabu vya jiography haviji. Vitabu vitakavyokuja ni vya Qur'ani tukufu. Hii leo unaishindwa kuilipia shilingi 300 ndio itakaye kuja pale. Hii Qur'ani itakuja ndio ikuandai wewe safari yako ya kwenda makazi ya milele. Hii ndio itakaye kusindikiza. Maandalizi yake ni hii tu, itakuandaa safari, utaondoka. Hii leo ambao unaiona kwamba si lolote, si chochote. Hatusemi kwamba elimu hii tunaisoma haifai, hapana. Sio elimu hizo shuleni kwamba hazifai, la. Anna sababna almaa sabba thumma shakakna al-ardha shaqqa fambatna fiha habba wa 'inaban wa qadba. Basi hicho ni kilimo. Kama hukukaa darasani, basi utakuta kule kuna somo la kilimo darasani. Mjumbe anasema faltamisu rizqakum biqibaya al-ardi, tafuteni riziki lenu kwa kuchimba ardhi, kilimo. Hapa wameingiza tafsiri watu, madini yameingia, kilimo kama kilimo, sababu tabia ya kulima unatifua ardhi imeingia kwenye hadithi hii. Tayari lazima ukae darasani upate elimu hii.
Kupata elimu hii. Kuna mtu mwenye manamata, mtu mwenye kuondoa kitu kibaya njiani, tayari na yeye mjumbe anasema anapata thawabu nyingi sana. Watakapokaa darasani ndipo watakapojua kuweka lami, kutengeneza lami, wakatoa mashimo mashimo na makorongo makorongo na matope matope na mabonde mabonde ambayo yalishindikana kupita. Baada ya watu kukaa darasani wakasoma, ndipo wakatengeneza barabara ikawa nzuri, watu wakapita kwa sawasawa. Hii mjumbe kesha ieleza. Itakuwaje watu wasiende kusoma? Jaafar Mbarzanji amesema katika abiati zake akiwa anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema man lahu min makaramati, man lahu man kam ataya wafirati kam anu kam rawati anhu thiqatu kullu ilmi wajibi. Hapa ndipo nilipotaka. Amesema kam rawati anhu thiqatu kullu ilmi wajibi, katika akiwa abiati zake katika Barzanji ni maulidi tunasoma soma. Baada ya salamu akamaliza, akaja salatu ala nabii, mwanzo tu wa kitabu. Anasema kama rawati anhu thiqatu kullu ilmi wajibi. Ni wangapi wangapi wamepokea anhu kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thiqatu, watu wa kweli waaminifu, wamepokea wakisema hivi, kullu ilmi wajibi, kila elimu ni wajibu.
Takbir!